Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Kwenye hili la kilimo hatuna msalia mtume, chama kinaelewa. Ndio maana mkisoma azimio la Iringa, nafikiri ilikuwa ni Iringa ile, hata Mwalimu Nyerere ameandika vitabu vingi sana, anasema siasa ni kilimo. Kwa hiyo tunataka kuona vifaa hivi na wataalamu hawa wanaenda kwenye mashamba. Mheshimiwa Bashe, usipochukua hatua chama kitakuchukulia hatua. Hatuwezi kuwa na pikipiki ziko mjini tu, watu wanakula bia tu, wanakula kiyoyozi tu, tunahangaika na umeme, wao wanaufurahia umeme wa ofisini. Watoke waende vijijini wakahangaike na mashamba. La pili, haya ni maoni tu, itapendeza mkuu wa wilaya, mkurugenzi, mkuu wa idara ambaye kwenye eneo lako kuna kilimo, na wewe tengeneza kashamba kako kwa mfano basi, angalau hata mwananchi akikutembelea unampeleka kwenye nini. Lazima tuingie kwenye kilimo kwa nguvu zote. Mnakumbuka rais kaleta nchi ngapi pale Dar es Salaam? Wamekuja dunia nzima kuja Tanzania, na rais ka pledge, kaweka ahadi yake ya kwamba taifa lake litaongoza kwa kilimo. Mnakumbuka mmemwona rais wetu akiwa China, anaongea na rais wa China kumwomba rais wa China anunue mazao ya Tanzania, na Tanzania imevunja rekodi, tumeruhusiwa kuuza miogo China. Mmemwona rais wetu yuko India, anaongea na waziri mkuu wa India, amemwambia leta mbaazi, leta choroko, leta maharage, nitanunua. Jamani, soko lipo, twendeni kwenye kilimo kwa nguvu zote. Rais ameweka irrigation system, anatoa fedha. Mwaka huu zaidi ya bilioni 500 zimetolewa na bilioni 300 zinakwenda kwenye ruzuku ya mbolea, na hiyo na Singida ni mashahidi. Anahangaika na mbegu bora, anataka taifa hili tujitegemee kiuchumi. Hata ndugu zanguni, tukiwaacha hawa wataalamu wakabaki maofisini, hawaendi kwa wakulima, tutapiga hatua kweli? Waziri wa Kilimo, waziri wa TAMISEMI ambao ndio wanawasimamia wakuu wa wilaya na wakurugenzi na wakuu wa mikoa, mashirikiano yao yanaweza kuleta mapinduzi makubwa katika taifa letu.